Halo? Halo? Unasema? Mtoto amepagawa? Okay. Ah, nakuja tu saa hii, saa hii tu. Saa hii tu. Saa hii tu.
Mchungaji ni nani? Mchungaji ni yule ambaye ametoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yule ametoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yule amekubali kutumwa, yule amefuata nuru, amefuata mwelekeo wa Mungu. Na amekubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Baba, kwenda nje Baba, kufanya kazi yako Baba. Mungu usimame na mimi wakati natembea Baba, niende na wewe Baba. Mama, narudi naenda kuombea mgonjwa huko. Laki niwekee nakuja. Ah, sasa narudi mama. Narudi.
Kutoa uhai inamaanisha mtu kujitoa kila wakati ambapo Mungu amemtuma.
Hodi.
Kujitoa, kuweka Mungu mbele, kuweka mambo ya Mungu mbele, kujitoa kila wakati ambapo Mungu amekutuma.
Bwana mtakatifu Baba, angalia Baba, nimekuja wewe kwa ajili ya mtoto huyu Baba, mtoto amegonjeka Baba. Mungu Baba, shuka mahali hapa Baba. Baba, safisha mtoto Baba. Baba, onyesha yeye Baba. Kwa ibilisi sasa kwa ndani okoa Baba.
Wakati kondoo ameumia, uko tayari kupatikana kumhudumia kondoo.
Okoa Baba.
Pastor, nimeshukuru sana, mtoto amepona.
Ah, huyu amepona pona. Ameshapona, chukua mtoto wako sasa. Amepona sasa, amepona. Amepona. Napona, napona.
Mchungaji ni yule mwepesi, mwepesi wa kumhudumia kondoo.
Utapona.
Kwa hivyo kujitoa uhai wako, kutoa uhai wako ni kujitoa kuhudumia kondoo wakati wote ambayo kondoo anahitaji, wakati wote ambayo kondoo ako na shida. Kutoa uhai wako si kupenda kazi yako, si kupenda kazi yako, ni kuweka Mungu mbele. Kazi yako nyuma ya Mungu inakuwa mbele, wakati wowote unaofaa na usiofaa, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wewe uko tayari kutumika wakati Mungu anataka utumike, ama wakati kondoo ana shida, ama wakati ambapo umepaswa, wakati ambao unapaswa wa kutumikia Mungu. Kwa hivyo kutoa uhai wako ni kujitoa kwa njia yote ile ya kumpendeza Mungu. Mchungaji ni yule anapokea mawasiliano safi kutoka kwa Mungu ili aliongoze kundi la kondoo. Kwa hivyo mchungaji ni yule ambaye anaongoza kondoo wa Mungu. Ni mtu wa Mungu ambaye amekubali mwito wa Mungu, ambaye amejitoa kutumikia Mungu, amejitoa kutumikia Mungu, ametoa uhai wake wote kwa ajili ya kondoo na kuongoza kondoo kwa njia ambayo inafaa, kuongoza kondoo ili wamjue Mungu, kuongoza kondoo ili wafanye mapenzi ya Mungu, wafanye mapenzi ya Bwana wake ambaye ni Mungu. Mchungaji ambaye anaongoza kondoo kumfurahisha Mungu, mchungaji ambaye anaongoza kondoo kumpendeza Mungu.
Ah, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri mtu kuvaa mavazi ile ambao inamheshimu Mungu, kwa kuwa Mungu ni muumba wewe. Wajua mavazi, ukivaa mavazi mzuri inapendeza Mungu.
Mchungaji ambaye anaongoza kondoo kujiandaa kwa kuja kwa Kristo. Mchungaji ambaye ni mtu ambaye anaongea ukweli wa yule aliyemtuma.
Sema.
Pastor, niko na shida.
Sema.
Nilikuwa nataka kazi, mhubiri akasema nipande mbegu ya shilingi 500 ndio nipate kazi.
Hapana, hapo alikosea. Sio hivyo. Hakuelewa. Mbegu neno la Mungu.
Ni yule anapeana ujumbe wa ukweli wa yule aliyemtuma, kwa sababu Mungu ni kweli. Neno la Mungu linasema, Yesu Kristo akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Ni mchungaji ni yule anapeana njia iliyo sawa. Mchungaji ni yule ambaye anapeana njia ya ukweli ya Bwana wake aliyemtuma na kuongoza kondoo kwa njia inayopasa, njia takatifu, njia ya nuru ya kumpendeza Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.